Majukumu yao yafanye ndani ya uwanja, na kama yanakuwa yamefanyika vizuri ndani ya uwanja, basi watu wategemea siku zote tunategemea kuona game nzuri, na ndivyo ambavyo tumejipanga mechi na Yanga. Watu wategemea kuona game nzuri. Hatuendi pale uwanjani kwamba tunakwenda pale kupoteza mchezo kwa sababu nakutana na quality players au wachezaji bora au wazuri au timu ambayo inatafuta ubingwa. Pia sisi kama ulivyosema tuko chini bado, tunapigana kwenda nafasi ya juu. Nafasi ya juu imekuwa kweli na wanagombaniwa na timu kubwa tatu ambazo ni Simba, Yanga na Azam, lakini kuna hapa katikati kuna timu ambazo zina pointi 26, 25, 22, 21, 18, 19. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa aina yake. Kwa hiyo na sisi tunajipapatua hapa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema kwamba kesho watu kwa ujumla wategemee kuona mechi nzuri sana kesho.
Okay, asante. Baada ya kumsikiza coach wa Pamba Jiji FC Fred Felix Minziro Baba Isaya. Sasa tumsikilize mwakilishi wa wachezaji. Wao kama wachezaji wamejipanga, mikakati yao iko vipi? Paul, mmejipangaje kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika? Karibu.
Kwanza nimshukuru Mungu, tupo wazima wote, tuko na afya njema, tunasema asante. Kwa hiyo tunajipanga vizuri, tunafanya mazoezi siku zote kwa kutarajia siku ya kesho ambayo tulikuwa naitegemea imefika, na kama sisi wote Tanzania tunajua mechi ya kesho ni mechi muhimu sana. Najua kila mchezaji yupo tayari kwa mechi ya kesho.
Okay. Karibuni kwa maswali.
Sawa Pauline, mnakwenda kucheza mechi nyingine ngumu. Mna faida pia, mna wachezaji wengi wenye experience ambao hawajawahi kucheza mechi kubwa kama hizi kwa Tanzania, lakini kuna wachezaji ambao wamecheza mechi kama hizi kina Deus Kaseke, Kiombo na wengine. Wanaongezea nini nyie kama wachezaji katika mipango yenu ya kupata alama tatu kwenye mchezo wa kesho?
Ni faida sana kuwa na wachezaji ambao wana experience kwenye timu, maana wale ambao ni wageni, wale ambao hawajawahi cheza mechi kama hizo Tanzania, wanatuongezea kuwa huru. Yaani ni mechi ambayo tunaenda kuenjoy na ni mechi ambao wale ambao hawajawahi kuicheza lazima nao wa enjoy kesho. Najua wale ambao hawajawahi kucheza mechi, wakina Tegis, wakina Shasir, wanatamani sana, wanataka nao kesho waoneshe nchi nzima kama Pamba haijasajili watu ambao wanaoga au nini. Ila kwa mechi ya kesho najua kama wale wote ambao hawajawahi kucheza mechi kama hii ya Yanga, kesho watatumia nguvu nyingi ili Tanzania nzima iwazungumzie, na najua timu nzima ipo tayari kufuatana na wachezaji wote ambao wana experience kwa mechi hizo. Sisi wote tupo tayari kupambania Pamba kesho.
Okay. Swali lingine?
Wewe kwa niaba ya wachezaji wenzako unawaahidi nini mashabiki wenu wa Pamba ambao walikuwa wakijitoa kwenye mechi nyingi za nyumbani hapo?
Kwanza ni washukuru washabiki wote wa Pamba kwenye wakati ngumu walikuwa na sisi, na kwenye wakati ya furaha ambao tunaelekea kuendelea kupata furaha wapo pamoja na sisi, tunawashukuru sana kwa hiyo. Ila kesho tuna waahidi itakuwa mchezo wa furaha, waje wa enjoy mpira, watafurahi na Mungu akijalia tutapata pointi tatu ambao sisi wote tutashangilia Mwanza, kama Tabora alifanya, kama watu wengine walifanya, kama Azam alifanya, sisi kwetu inawezekana. Yaani tushikane mkono na amini kesho tutapata pointi tatu.
Okay. Karibu swali la mwisho.
Kwa niaba ya wachezaji wenzako, na wewe ni mmoja wa wachezaji ambao upo katika kikosi cha Pamba. Hamasa ya mchezaji mmoja mmoja ipoje kwenye kikosi chenu?
Kwa kweli kwa moja moja sisi wote hakuna cha umoja moja. Yaani sisi tunacheza kama timu. Na ndio maana kama unaona mwalimu yupo pamoja na sisi siku zote, na kama tunapata pointi hizi ni kwa sababu ya umoja ambao tupo nao. Hakuna kusema umoja umoja au nini. Kwa ambapo tunafikia saa hizi na ambapo tulikuwepo, tungekuwa ni umoja umoja tungefikia hapo. Ila kwa sababu ni timu nzima ambayo inapambana, ipo pamoja, tunaendelea kupambana, tunaendelea kupambania namba nani nembo ya Pamba Jiji, sio kwa umoja umoja. Tunaungana pamoja na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia sio kocha tu mzazi ambaye anatuelewa, anatufanya kuwa na upendo. Yaani kwa sisi hatutumiki kwa umoja, tunatumika kwa timu nzima. Sisi wote tunaungana, tunahakikisha tunafanya kazi vizuri.